Jambo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ndo fursa nzuri kukupa taarifa za upeo wa TV47 siku ya leo. Tuko na mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo tupate yaliyomo.
Idadi ndogo ya waumini wa Kristo yajitokeza katika maadhimisho ya Pasaka, korona ikitajwa kuwa chanzo kikuu. Msichana aliyetoweka kutoka eneo la Kiharu, kaunti ya Murang'a, miaka 17 iliyopita arejea nyumbani na kupokelewa kwa shangwe na jamii. Na viongozi chini ya 10 kuhudhuria mazishi ya mbunge wa Kiambaa Paul Koinange kesho baada ya kuuawa na virusi vya korona.
Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, ndo fursa sasa tukupe taarifa hizi kwa kina zaidi. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Mini Mbesa, wa kwetu wananiita Joash Onsare. Mtazamaji, taarifa ya kwanza leo ilikuwa siku ya Ijumaa ya Pasaka kwa Wakristo, na kama ilivyo ada yao kwa kila siku kama hii, viongozi wa makanisa huandaa ibada za asubuhi, lakini mambo yalikuwa tofauti katika kanisa tofauti tofauti hapa nchini, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kimotho Karanu kutoka kaunti ya Embu na mkusanyiko huo.
Taswira ya ukosefu wa washirika katika ibada ya Ijumaa Kuu katika makanisa tofauti hapa nchini inaashiria hali ngumu ya maisha inayowakumba Wakenya ambayo imesababishwa na janga la korona. Viongozi na makasisi wa madhehebu tofauti wameonekana kutoridhishwa na amri ya Rais Uhuru Kenyatta kwa kuahirisha mikusanyiko ya waumini katika kaunti tano na ambazo zimekumbwa na ongezeko la visa vya ugonjwa wa COVID-19 kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita.
Wengine wagonjwa hata si wagonjwa, lakini hofu wametiwa tu na wakashtuka. So kuna matumaini katika Mungu. Kwa hivyo sisi tunaomba kama watumie kwamba tupewe nafasi tuweze kuomba na watu hawa na familia hizi na hata wale ambao wako affected. Tunatangazia kwamba hata ukiwa katika ICU, hata ukiwa katika mgonjwa, kuna Mungu ambaye anaponya.
Muungano wa makasisi katika kaunti ya Nakuru umeomba kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta kulegeza kamba na kufungua makanisa katika kaunti zilizoathirika na amri ya rais ya juma lililopita.
So tunakuomba rais wetu kwa ile hali ya ile unyenyekevu wetu ya kwamba utusikie. Watu waingie katika hali ya worship. Hata tukikaa watu 15 vile ilivyokuwako, tuanze hivyo na baadaye tuone vile Mungu atafanya, kwa sababu hii COVID-19 inaenda kiisha.
Idadi dogo ilihudhuria ibada hiyo licha ya kaunti zingine kuwa huru kuendeleza ibada makanisani, wakiaminika watazingatia sheria za Wizara ya Afya za kuangamiza ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Taswira kama hiyo imeshuhudiwa kila pembe ya nchi ya Kenya, huku wengine wakiamini janga hili litafika mwisho na kufungua mambo mengi yaliyoathiri uchumi wa taifa.
We've ensured that we are keeping the social distance because our church is big enough. So we are just accommodating the one third according to the protocols and the directive given by the government. We are sanitizing. Everybody is forever on mask.
Wakenya wengine waliamkia shughuli za kutafuta riziki ya kila siku, wakisema hali iliyoko kwa sasa imewapatia msukumo wa kutohudhuria ibada ya Ijumaa Kuu. Hata hivyo, wanasema wateja katika biashara zao ni wachache. Kimotho Karanu, TV47,